Shalom shalom, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen, amen.
Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji, na wewe ambaye unapenda kusikia injili ya utakatifu inahubiriwa mahali kote.
Yes.
Leo kwa mara nyingine tena tukiwa Mbinga, mahali ambako semina yetu natarajia ifanyike.
Ndio.
Tumebakiza siku chache.
Ndio.
Tumebakiza siku chache semina ianze.
Yes.
Na hivi tunavyoongea tayari mtumishi mchungaji kiongozi anayo ticket kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam ili apate kumpokea mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya ambaye atawasili na ndiye ambaye atakayehudumu katika hii semina.
Ndio. Ndio.
Nizungumze machache kwamba bado tunaendelea na maandalizi.
Yes.
Gharama ni kubwa, japo kwa Mungu si kubwa.
Ndio.
Na tutangulize shukrani za dhati kwa wewe ambaye umetusupport. Mpaka sasa hivi tumefikia 60% ya maandalizi na bado tumebakiza mahitaji machache ikiwemo tiketi ya ndege kwa mtumishi pamoja na mtumishi Langston kutoka Dar es Salaam kuja Songea mjini na kuja na kurudi. Tathmini kwa ufupi ni takriban 1,600,000, si ndio mtumishi?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tunakusihi tena kwa mara nyingine. Tunajua umejitoa kwa kadiri Bwana alivyokuwezesha. Lakini Bwana Yesu alisema mkulima akiangalia nyuma akishaona ukubwa wa kipande alicholima anaweza akapata uvivu. Kwa hiyo usihesabu gharama mtumishi. Bado tunahitaji support, tunahitaji Bwana akutumie zaidi. Shiriki nasi katika injili hii, wekeza kwa Bwana. Unawekeza kwenye biashara, unawekeza kwenye elimu ya watoto, lakini tukushauri mchana wa leo, wekeza kwa Bwana, maana kuna iko faida katika ulimwengu wa sasa na katika ule ulimwengu ujao. Kwa ufupi ni kwamba tunatarajia tuanze semina yetu tarehe kuanzia tarehe, mtumishi, kumbusha watu tarehe.
Asante. Amen, amen. Barikiwe sana wewe ambaye umeendelea kujitoa, umeendelea kusapoti huduma hii, lakini pia umekuwa bega kwa bega na huduma hii. Na kama alivyosema mtumishi wa Bwana, usihesabu gharama.
Amen.
Unajua kazi hii tunaifanya kwa moyo. Unajua wakati Nuhu alipokuwa anajenga safina, watu wengine walimdharau, wakamwona ni mjinga kwa sababu anajenga kitu ambacho hakitarajiwi kwa watu kwamba kinaweza kikawa msaada.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Yaani unapofanya kazi kwa Bwana, watu wanaweza kaona ni kama ni umepungukiwa, kwa sababu wanaona ni kana kwamba hakuna msaada unaoupata.
Amen.
Lakini hapa kama alivyosema mtumishi, tuko na maandalizi na tumefika almost 60% kama alivyosema, tumebaki na 40%. Kumbuka semina hii ni bure.
Amen.
Watu watakaofika watakula na kunywa na kusikia neno la Mungu bure.
Naam. Amen.
Manake wa kuwasapoti hao watu wanaotoka mikoani, wanaotoka sehemu za mbali, ni wewe ambaye unatamani watu wapokee neema ya injili hii ya utakatifu.
Amen.
Sasa mtumishi wa Bwana ataingia Jumatatu, wataingia Jumatatu, nabii na mchungaji Langston wataingia Jumatatu pale Dar es Salaam.
Amen.
Wataingia Jumatatu pale Dar es Salaam.
Amen.
Sasa kufika Tanzania, Bwana ametupa neema, tumefanikiwa. Bado kutoka Dar es Salaam kuja huku kwetu Mbinga.
Amen.
Inawezekanaje watumishi wa Bwana wasumbuke ili hali Bwana amekupa neema, amekupa vitu, amekupa fedha, lakini si kwamba unatoa kwa sababu unavyo vitu, kwa sababu unampenda Bwana.
Amen.
Toa ili tuweze kuwasafisha watumishi wa Bwana kutoka Dar es Salaam kuja huku Mbinga.
Amen.
Na mimi naingia Dar es Salaam Jumapili, nitakuwepo Dar es Salaam kwa msaada wa Bwana Jumatatu. Kwa mlioko Dar es Salaam pia twende airport tukampokee mtumishi wa Bwana.
Kabisa.
Twende airport tukampokee mtumishi wa Bwana.
Naam.
Ataingia mmoja ataingia asubuhi na mwingine ataingia saa 2 za usiku.
Amen.
Fika Dar es Salaam tukampokee mtumishi wa Bwana, lakini tuna uhitaji sana wa fedha kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya tiketi.
Amen.
Na pia kwa ajili ya kukamilisha maandalizi madogo madogo yaliyobaki hapa Mbinga mjini. Tarehe ya semina ni tarehe 3 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 12 mwezi wa 7 2026.
mwezi wa
Semina hii inaanza Ijumaa ijayo. Tumebaki almost na siku 6 tu.
Amen.
Wewe wa mikoani anza kujiandaa kuanza kusafiri kuja, lakini wewe wa karibu pia karibu. Wote tunakaribisha watu wa dini zote.
Amen.
Na wewe usikiapo taarifa hii mjulishe na mwingine. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwingine kwamba kuna kusapoti hapa ili mtumishi wa Bwana aweze kusafiri na kufika Mbinga.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Mungu awabariki sana wewe ambaye umepanga kuhudhuria semina hii. Usihesabu gharama pia. Wako ambao wanatoka kaskazini mwa nchi, wako ambao watatoka nje ya nchi. Lakini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni hatuhesabu gharama.
Yes.
Kwa hiyo tunazidi kuwasihi, endeleeni kufanya maandalizi. Wewe ambao wenye nafasi ya kushiriki nasi kwa njia ya kujitoa sadaka ya Injili, fanya hivyo na Bwana atakubariki. Amen. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tutaweka namba za simu hapo chini. Wewe ambao unataka kufanya chochote, fanya. Kwa ajili ya mawasiliano tupigie kwenye hiyo namba. Huyu mchungaji kiongozi yuko Songea pale.
Amen.
Katibu wa kanisa hili. Wasiliana na sisi.
Amen.
Ukiona tupokee simu, tutumie message. Na kwa labda tumebana, tuko busy, lakini kila simu tunaijali kwa umuhimu wake. Mtu aina yote, sisi kwetu watu ni wa thamani sana, kwa sababu tumetumwa kuwahubiria watu wokovu.
Amen.
Kwa hiyo hatuwabagui watu.
Amen.
Kwa sura zao, kwa rangi zao, kwa umri wao, kwa fedha zao. Watu wote kwetu ni muhimu, kwa sababu hawa watu ndio tunatumwa tuwafikishie injili ya utakatifu.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Uwe na siku njema na maandalizi mema ya kuja Mbinga kwenye semina ya uamsho na matengenezo ya kiroho itakaongozwa na mtumishi wa Bwana Nabii Aston Adam Mbaya, aliyepewa neema ya kwenda kuzimu kuona vyumba 351 na kwenda mbinguni mara 40.
Amen.
Ana ushuhuda mkubwa ambao mwingine hujawahi kuusikia.
Amen.
Usikubali kusimuliwa au kushuhudiwa, njoo usikilize mwenyewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.